Tuanze pale bungeni ambapo waziri wa fedha Njuguna Ndung'u leo alasiri bungeni amesoma makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Bajeti hiyo iliyosomwa ya kima cha shilingi trilioni 3.92 imetenga viwango tofauti vya fedha kwenye sekta mbalimbali humu nchini. Kupata ufahamu zaidi kuhusu bajeti hiyo, sasa tuungane na mwanahabari Ali Manzu aliye katika majengo ya bunge. Manzu, pengine tupe tu muktasari wa bajeti hiyo iliyosomwa hii leo na Waziri Ndung'u.
Asante sana, bila shaka nakupata vyema kabisa Cecilia, na tunakujia moja kwa moja kutoka nje ya majengo ya bunge la Taifa hapa nchini Kenya jijini Nairobi, ambapo leo kama mataifa mengine ya Afrika Mashariki, Kenya vile vile iliweza kusoma bajeti yake ya trilioni 3.9 ikiwa na mapungufu ya karibu bilioni 514, fedha ambazo serikali pia iliweza kuweka orodha ya namna ambavyo wataweza kuzipokea fedha hizo kupitia mabadiliko ya fedha kwenye mswada ambao unatarajiwa kufikishwa katika bunge wiki ijayo. Na baada ya kusoma bajeti hiyo, basi iliweza kujulikana kwamba kuna vitengo mbalimbali vya serikali ambavyo vimetengewa fedha. Nitaanza na kitengo cha elimu ambapo takriban shilingi bilioni 656 zimewekezwa katika sekta ya elimu katika kipindi cha mwaka 2024-2025. Hii ni kumaanisha kwamba kupitia sekta ya elimu basi wale walimu ambao kumekuwa na uhitaji wa kuongeza walimu katika madarasa na shule mbalimbali sasa pia wametengewa fedha zao. JSS, walimu katika shule zile za sekondari ya msingi bila shaka pia wamewekewa mgao wao, ambapo itabidi sasa waajiriwe na sio kuajiriwa tu, itakuwa ni ajira ya muda mrefu, huku TSC yenyewe pia ikitengewa fedha kadhaa hapo kama shilingi bilioni 358.2. Hizi ni fedha ambazo zitakazokuwa zinaendeleza shughuli katika tume ile ya kuajiri walimu. Upande wa uzalishaji, namna vile vile waziri ama Profesa Njuguna Ndung'u aliweza kuashiria kwamba kuna sekta fulani ambazo zitafufuliwa na itakuwa sasa ni kama virutubishi vya kuongeza uchumi wa taifa. Sekta ya kilimo imepawa mgao mkubwa zaidi, na pia ukiangalia upande mwingine mbolea zile ambazo zilikuwa zikitajwa pale awali pia ongezeko limepatikana na bila shaka watakuwa wakulima ni wenye kufaidi. Upande wa masuala ya jamii kuna fedha pale pia zimewekezwa, ikiwemo fedha za kusaidia vijana na kina mama kuendelea na miradi yao mbalimbali. Wazee vile vile wametengewa fedha kadhaa, bila kusahau lile shirika la NYS ambao wamepata bilioni 4 ili kuendelea na shughuli zao. Ni baadhi tu ya mafao ambayo yanaweza kuwasaidia wananchi katika kipindi hiki, na kupitia fedha hizi basi maendeleo yakapatikana. Lakini kwa upande mwingine ametaja kwamba yale mabadiliko katika mswada wa fedha ni muhimu sana kiasi cha kwamba kutakuwa na ufufuzi wa mbinu ambazo zitakazotumika na sera ambazo zitakazokuwa zimebadilishwa kuhakikisha kwamba wanakusanya ushuru zaidi ili kukidhi uhitaji wa zile shilingi bilioni 540 na ambazo kwa sasa tutasema ndio upungufu ulioko. Lakini kwa wengi ambao wanashiriki katika ile michezo ya kamari labda itakuwa kidogo kutokuwa na manufaa, manake serikali itakumbuka kutoka asilimia 17.5 ya kipindi cha mwaka jana, sasa imeongeza asilimia 2.2.5 ya juu, kumaanisha kwamba ule ushuru ambao utakaotokamana na zile fedha ama ushindi unaopatikana katika michezo ya kamari sasa itakuwa ni asilimia 20. Ingawa waziri aliweza kutaja kwamba licha ya kuongezeka kwa ushuru huo, Wakenya wengi bado wanajitokeza na wanashiriki katika michezo hii. Hii ni njia moja kuonyesha kwamba wanajaribu kupunguza kusiwe na zile tabia ama uraibu wa kucheza michezo kama hii. Nadhani kwa sasa ni hayo tu ambayo naweza kukuarifu Cecilia, ambako ni baadhi tu ya mafanikio ambayo yameonekana kupitia bajeti hii ambayo imesomwa, na vile vile kwa upande mmoja kidogo tu kuna baadhi ya watu ambao itabidi walemazwe kutokamana na baadhi ya misingi ambayo imewekwa hivi sasa kwenda mbele, ikiwemo mabadiliko ya sera ili kuhakikisha kwamba serikali inakusanya zaidi na kuwekeza katika masuala ya maendeleo. Nadhani nitaachia hapa nikurejeshe kwa mwanahabari mwenzangu Cecilia ambaye yuko katika makao makuu ya Standard. Cecilia.
So dakta kabisa Ali Manzu akiwa pale katika majengo ya bunge. Mtazamaji, kumbuka vile vile ni masuala ambayo tutakuwa tunayapiga darubini hapa kwenye Kioo cha Hoja kuanzia mwendo wa saa 1:30, kwa hivyo usiondoke. Lakini tunaposonga mbele na taarifa